Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, kisa upofu wangu, thamani yangu inapotea, hata baba yangu ananikatisha tamaa na kunituma picha ya yule ninayempenda na sina macho ya kumuona.
Baba. Baba.
Kuna nini?
Hamna. Nahitaji
Hai, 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 usikuje kujigonga kwenye kingo.
Upofu wangu ndo kisa la kupoteza thamani
Kaa chini, kaa chini. Sorry, kaa chini. Sawa. Kwani shida ni nini?
Mbona shida baba? Nini unafanya sasa hivi?
Nimeketi hapa, hii baisikeli yangu inanisumbua sana, sijui. Nimeshindwa hata kuporomoka pale, nataka kwenda kuleta miogo shambani.
Ah, pole sana baba. Hii baiskeli nayo imenisumbua muda mrefu.
Ulikuwa ungali unalala tu mpaka hivi?
Hadi nimechoka baba. Ila baba, nilikuwa na swali. Hata kama nilikuwa nalala mimi sikukuwa na usingizi, nilikuwa mawazo tu.
Haki ndege wafananao yuruka
Ulikuwa mawazo au ulikuwa umelala?
Hapana.
pamoja, ila mbele
Nadhani wewe mambo ya kanisani haujayafuatilia vizuri.
baba yangu amekataa,
Kwenye Biblia wameandika kwenye kitabu cha vile vitabu vyenye vya Biblia, apendaye usingizi huwa maskini.
kaka yake amekataa, kisa hatutajua njia.
Si hivyo.
Nani ataka
Bali ni swala langu la baada ya miaka 5 nilikuulizaga. Siku hiyo nikuulize, umenijibu kama mimi ni mtoto. Hasa na kila wakati ninapokuambia hili swala baba, unaniambia hivyo hivyo. Hadi nafikia muda, ilifikaga muda ukaniambia eti mie hauwezi kaweza kuniowea. Sasa siku ya leo nahitaji uniambie baba, ni kosa gani naweza kuwa nalifanya kuwa na mwenzangu? Maana hapa mimi ninateseka, unapoenda mimi nasumbukaga na njaa sana baba. Nahitaji unifasirie kisa na mkasa, unikatalie. Umesema kama katu katu hawezi kanitafutia mke. Mimi nahitaji kuoa, umri naenda baba.
Hivi una akili wewe?
kipofu mwenzangu,
Mimi sijakuelewa vizuri. Akili zako sijui kama ziko timamu au zinatumika vizuri au hazienei kabisa.
amerudi, amebatika kuniona
Eh? Maswali ya kuoa, unataka uoe ili ukafanye nini na mwanamke?
bado
Sababu ya njaa yako ndio unasema unataka kuoa.
kanisa
Hapana baba.
Chakula si kiko kingi hapa nyumbani, unakuwa unaenda unashindwa hata kula ndani. Eh?
tuliyoyapitia
Wakati tunakuachia chakula hapa unashindwa kukila. Nikienda hivi nikiondoka hapa nitakuwa nimeshakufanyia chakula. Mamako akafariki toka zamani, alafu wewe unataka kuniambia mambo, unataka kunikumbusha mbali?
Hapana baba. Mbona kila wakati ninapokuambia hilo swali na kuwaga mkali hivyo? Eh? Muda mwingi
Mimi sio swali la kuwa mkali. Mimi nahofia maisha yako. Wewe unataka kuoa, unamjua mwanamke ambaye utakayemuoa wewe? Eh? Unamjua?
yeyote yule ni kumpata baba, niko tayari kuishi naye. Maana kila wakati unaponiacha unaenda huko kwa mapombe zako, unaenda huko kwa mashamba yako, na kuwaga nateseka. Hadi mimi mwenyewe najisikilia huruma, we kama unisikilie huruma.
Yoyote, yoyote, sijui kama unaongea yoyote. Sasa unadhani wanawake utawachagua kama dagaa kwenye mfungo?
haja ya moyo,
Eh? Ukienda sokoni utakuta mifungo imejipanga ya dagaa. Unachagua hivyo hivyo. Alafu unataka mwanamke.
haja ya
Mwanamke ni kiungo kidhaifu. Alafu unataka uishi naye, atakuonyesha udhaifu. Wewe pekee ni mdhaifu.
kisa upofu wangu, thamani yangu inapotea, hata baba
Makocha kuongea hivyo, ina maana mimi mdhaifu kuni, unamaanisha nini? Kwa sababu ya upofu wangu au?
Namaanisha sababu ya upofu wako.
ananikatisha tamaa
Wewe ni mlemavu. Alafu wanawake wa siku hizi hawaeleweki. Unataka kuishi na mwanamke, unamfahamu vizuri?
na kunituma
Ndio maana kila siku uwaga nakuambia komaa utayaona.
sina macho
Ndio haya sasa unaanza kujitafutia.
Hiyo ni kunikatalia tu baba. Kama umenishibu na naambia tu, mimi umri mimi naona unaenda. Nina mwili baba.
Hamna cha umri kwenda. Hamna cha umri kwenda. Mwanaume hajawahi kuwa na umri wa kutokuwa na mwanamke.
thamani
Sasa nikwambie kitu. Wewe unasema unataka kuoa. Unataka uishi na mwanamke.
moyo wangu, Haja ya moyo wangu, kisa upofu wangu.
Mwanangu, wacha nikwambie boss. Kitu kimoja ni hiki. Kama una mwanamke unataka kumuoa,
Ila
na kuomba kitu hiki kimoja,
atane anaoni
uje naye hapa nyumbani, au nenda ukanionyeshe naye, au nataka uniletee picha yake niione.
Baba, mbona ni mtihani hiyo? Kwa mtihani wewe ndio ungenitafutia, wewe ndio ungenifungulia.
Baba yangu amekataa.
Nauliza swali moja hivi. Umesema unataka kufanya nini?
Nahitaji kuoa baba.
Kama unahitaji kuoa, swali langu ni moja.
Nani atakaye kusaidia mwenzake?
Nataka picha ya mwanamke ambaye utakayemuoa wewe.
Unaahidi nikileta.
Haja ya moyo kisa
Kaka,
Naam dada.
kumbe uoga unanidanganya kakaangu. Ukinieleza kwamba mimi nitaolewa na ukinipa moyo kaka. Isitoshe kumbe mimi sitaolewa. Nimekutana na G, ameniambia kwamba mimi siwezi nikaolewa kamwe. Lakini unanipa moyo kakaangu.
Wa moyo wangu amembeba mbali nami,
Kaka, au kwa sababu ya upofu wangu ndio maana mimi siwezi nikaolewa.
ameniacha nikitanganga
Kaka,
Mary, kila siku nakwambia achana kusikiliza maneno ya watu.
gizani. Peke yangu sikukuwa na haja ya chochote isipokuwa yeye kipofu mwenzangu,
Maneno ya watu sumu. Dada, mimi nakwambia kwamba utaolewa na utapata mwanaume mzuri ambaye atakayekuvumilia.
kaka, wewe unanidanganya tu.
ila amerudi amebatika kuniona, ila
Yaani mimi niko mtaani kote wanaongea kwamba mimi siwezi nikaolewa.
Kama nilivyokuambia mwanzo, dada, siwezi nikakuongopea hata kwa dakika moja.
mimi bado kipofu.
Nina imani swala utakuwa Mungu utampata.
Kanisa yakanizarau, wamesahau yote tuliyoyapitia.
Kaka, naumia sana. Moyo wangu naumia sana kakaangu. Kwa nini bado sijaolewa? Wengine wote wameshaolewa kitambo tu, lakini mimi bado.
Mary, haja ya moyo wangu
Haraka haraka ina baraka. Dadangu, mbona ni mrembo tu sana?
umenishusha samani,
Yaani wewe Mungu kakuumba, wewe ni mzuri. Aisee, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama dadangu kwenye hichi kijiji chote.
ndio kosa langu.
Nakwambia mwanaume atakuja tena mwenye pesa.
Usiatumani yanawezekana leo,
Kweli.
Ndio. Na alafu mimi nahitaji wajomba, nahitaji watu watakuwa wananisumbua hapa ndani.
ila kesho nina amani atani.
Mjomba, sijui nini niletee juisi. Ah, hicho kitu napenda sana dadangu. Yaani naomba Mungu apate mwanaume Mary, utampata. Naomba dua.
Sawa kaka.
Umeshanielewa? Haya. Na kingine leo utakula nini?
Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, kisa upofu wangu, thamani yangu inapotea, hata baba yangu ananikatisha tamaa na kunituma picha ya yule ninayempenda na sina macho ya kumuona.
Chochote. Basi dadangu. Sawa. Ah, bado.
Oh, upofu wangu ndo kisa la kupoteza
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Unajua kuwa siku zote ndio hakuna mkate mgumu mbele ya chai, ila ugumu unakuja pale ambapo mtu ambacho anataka kitu ila kitu kenyewe hakikutaki.
thamani yangu.
Hapana Chidi, mimi ninaamini hivyo. Unamaanisha ya kuwa katu katu sitapataga nitakayeishi naye Chidi?
Sasa nikwambie ndugu yangu, unajua sisi wenye macho hapa tunatongoza tunakataliwa. Sasa wewe unaona kule unaweza?
Chidi, udhaifu hii ya macho Mungu ndiye akanipatia na ndiye anajua nitapataje nitakayeishi naye. Nikate tumaini hivyo.
Ndio mimi sikukata tumaini, ila najua unaweza ukatafuta na ukapata, ila ile kinachokusumbua zaidi hizo ni tamaa tu za mwili.
Chidi, ungelijua ungesema. Na umri ishaenda Chidi.
Sawa, umri mshenda, ila na ukipata haitapita baada ya miezi miwili tu mwanamke wenyewe utakuwa umeshamchoka. Hiyo ni kweli ndugu yangu, nakusumbua.
Aya, Chidi, najua kama unachekesha lakini sio hivyo. Najua Chidi, kuwa kipofu si haimaanishi Kama hauwezi kaoa.
Haja wa moyo wangu wamembeba
Ndio, haimaanishi kama uwezi ukaoa.
Usishangae wewe mwenye kuona nimekosa, lakini mimi kipofu ndakuja kupata mabinti hao.
Ji. Mani hata salamu.
Peke yangu sikukuwa na haja ya chochote isipokuwa yeye kipofu
Poa.
Vipi kwani?
Ah, salama. Mko naelekea wapi?
Tunaingia huko mbele huko.
Kweli mna mambo mengi.
Hamna bwana. Sawa, tunaondoka.
Sasa wewe unaasilia wanawake wanaenda, unajua kama niko mharakati ya wewe nani ya kuoa.
Ji. Samanini kidogo tena.
Yakanizarau, wamesahau
Bwana.
Samanini kidogo.
yote tuliyoyapitia.
Kuna nini?
Ah, samani. Samani na mimi ningewasemesha kidogo. Ya, nasikia mna sauti nzuri na inaonekana kama vile na nyinyi ni warembo pia. Nimetokea kupenda umoja kati yenu.
Upofu wangu ndio kosa langu.
Wewe na dharau zako nimekusalimia ukuitikia, alafu yaani nampenda mmoja kati yenu. Hivi wachizi
Au dharau?
Ah, samanini. Ni makosa naweza kusema kuwa ni ya kwangu kwa sababu huyu ndugu yangu hapa kama gesi mnavyomuona ni mlemavu.
Ndiyo, mimi ni mlemavu wa macho.
Ha? Mlemavu wa macho?
Haijalishi, lakini niko serious. Uhakika mimi ni mlemavu wa macho na nimetokea kumpenda mmoja wenu.
Thamani yangu inapotea, hata baba yangu ananikatisha
Si kipofu anahitaji kuoa.
Ah, sikizeni.
Utajua njia.
Makubwa. Sio gako.
Picha ya yule ninayempenda na sina macho ya
Ji, hebu nisikize. Ah, nimetokea kukupenda wewe.
Wewe Chedi, usizungue akili yangu.
kumuona.
Unanijua vizuri. Hebu rudilia tena, rudilia nikusikie vizuri.
Nimetokea kukupenda wewe.
Mama yangu mimi. Nakufa mimi. Wewe.
Thamani yangu
Yaani laiti kama Mungu angekupatia neema ukaniona jinsi nilivyo, hata ungekuwa unaona usingetamani kuwa na mwanamke kama mimi, kwa sababu mimi sio wa saizi yako.
What?
kisa upofu wangu.
Tena Chidi, umenikosea. Yaani umenikosea sana. Unawezaje kunirudisha mimi naondoka, kumbe unanirudisha huyu mpuuzi kipofu, yani mlemavu, mimi anitongoze.
Yule ninayempenda simuoni, ila namsiki kwa sauti, hata naye anaonisikia.
Ji, haimaanishi kipofu hawezi kaoa.
Makubwa kabana hata jina langu.
Ndege wafananao huruka
Siwezi,
Cynthia, hebu nisikize, mshauri ndugu yako kwa sababu siku zote wanasemaga kila ndege huruka urefu wa mbawa zake.
pamoja,
Kwa nini mnachanganya mambo?
Wewe ni mlemavu. Kwani wewe uone?
kaka yake amekata, kisa hatutajua
Kwani uoni? Hebu nitizame Chidi, unanikosea heshima. Chidi, unanidharau. Hebu niangalie kwanza, niangalie.
nani atakaye msaidia mwenzake.
Nina kasoro gani ili mimi nipendane kabisa na mlemavu? Chidi bwana.
usiongee hivyo Ji. Hata kama niko kipofu, niko tayari kufanya chochote kile.
Haya, naisha. Twende watuharibie
Na ukome siku nyingine. Yaani mlemavu kama wewe unatongoza tongoza tu watu ambao
Afu siku zingine muwe na adabu.
Mbona mko wastaarabu dada zangu?
Kisa upofu wangu,
Kwa hali hii ndapata mwanamke kweli?
kisa upofu, haja ya moyo wangu, haja wa moyo wangu wamembeba mbali nami, ameniacha nikitanganga gizani. Peke yangu sikukuwa na haja ya chochote isipokuwa yeye kipofu mwenzangu, ila amerudi, amebahatika kuniona, ila mimi bado kipofu. Kanisahau yakanizarau, amesahau yote tuliyoyapitia. Oh, Mary, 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 haja ya moyo wangu leo umenishusha thamani.
Lakini kila siku nataka kuolewa, kila siku nahitaji mume wa kukuoa. Rudi jiangalie kwanza, mbona wewe mlemavu hivi?
Tazama sisi wenzako hapa tuna macho ya kuona, lakini bado hatujapata wanaume wa kutuoa.
Inawezekana leo,
Rafiki yangu, ninachotaka utulie, kwa sababu mimi mwenyewe hapana jamii kama hautopata kamwe mume wa kukuoa wewe.
ila kesho nina imani atanipenda.
Tulia.
We Nasa. Nasa.
Oh, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, kisa upofu wangu, thamani yangu inapotea, hata baba yangu ananikatisha tamaa na kunituma picha ya yule ninayempenda na sina macho ya kumuona. Oh, upofu wangu ndo kisa la kupoteza thamani yangu. Oh, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, kisa upofu wangu. Yule ninayempenda simuoni,
Samahani.
Njoo, nimetembea vibaya. Samahani mimi. Ila samahani tena. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mary.
Oh, jina nzuri. Halafu inaonekana kama wewe ni mrembo tena mkalimu.
Asante.
Yeah. Mary, ni bahati nzuri siku ya leo pata kukutana na wewe.
Abe. Unataka kumaanisha nini?
Mary, samahani kama nitakuwa nimekukera. Sawa. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Hicho kitu naomba usinikatalie, please.
Zungumza, mimi nakusikiliza.
Mimi nakupenda.
Unasemaje?
Natokea kukupenda, niko tayari kufanya kila kitu ili niwe na wewe.
haja wa moyo wangu amembeba mbali nami,
Ninatafuta mke wa kuishi naye.
ameniacha nikitanganga gizani
Umetokea kunipenda mimi?
peke yangu, sikukuwa na haja ya chochote
Ninachoongea namaanisha niko tayari kukuoa.
yeye kipofu mwenzangu
Jamani, ama kweli Mungu amesikia maombi yangu.
Kweli?
Maana ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba sana.
Kweli. Mary, mbona ghafla unakubali? Nikubali namna gani sasa? Ndaaminiaje sasa?
Unaweza ukanikumbatia, haina shida.
Kukumbatia tena Mary, acha hiyo. Nikubalie kama ndapata picha yako.
Mimi huyu hapa, wewe unaweza ukanikumbatia, hamna shida.
Sawa, badala ya hapo nikubalie kama utanipatia picha, maana baba yangu akikuona picha atafurahia.
Sawa, haina shida.
Kweli.
Kweli.
Basi. Mary, uko wapi?
Huyu hapa, mbona hivyo?
Mary, mbona kama vile unanitania? Oh, Mary, kama vile
Mimi naona kama unanitania bana.
hapana, sio kukutania Mary. Uko wapi mbona? Au kwa sababu unaniona jinsi nilivyo? Ha?
Haunipendi.
Hapana, sio kwamba sikupendi Mary. Mary, samahani kama nimekukera, lakini aunge nilifanyizia haya. Niambie basi ukweli.
Mimi nimekupenda lakini unaona kama unaniwekea utani au kwa sababu mimi ni kipofu.
What? Unaongea nini Mary?
Mimi kipofu lakini unanikataa.
Kaka yake amekata, kisa tutajua njia, nani atakaye msaidia mwenzake? Oh,
Mimi ni kipofu. Unaamua kunichezea hivi Mary?
Wewe ni kipofu?
Ya, mimi ni kipofu. Haungenifanyizia haya. Unikope hivi.
Mimi sijaokopa kutaka wangu sababu na mimi ni kipofu ndo maana.
Unamaanisha Mary?
Ndio.
Haja wa moyo wangu amembeba mbali nami, ameniacha nikitanganga gizani.
Ama kweli Mungu ameona kinachonistahili ni hiki.
Peke yangu sikukuwa na haja ya chochote isipokuwa yeye kipofu mwenzangu, ila amerudi, amebatika kuniona, ila mimi bado kipofu. Kanisahau yakanizarau, amesahau yote tuliyoyapitia. Oh, Mary, Mary, haja ya moyo wangu leo umenishusha samani. UPOFU wangu ndio kosa langu. Mungu si Asumani, anawezekana leo, ila kesho nina imani atanipenda.
Sasa naipataje?
Wewe hata usijali.
Mary, nakutafuta lakini kumbe uko hapa. Ulikuwa wapi?
Samahani kaka, nilikuwa nimeshapotea njia.
Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako. Ah, twende nyumbani.
Haki ndege wafananao yuruka pamoja, ila mbele pana ukuta. Baba yangu amekataa, kaka yake amekataa, kisa tutajua njia. Nani atakaye msaidia mwenzake? Oh, haja ya moyo wangu, kisa upofu. Haja ya moyo wangu, kisa upofu wangu. Haja ya moyo wangu, kisa upofu. Haja ya moyo wangu. Haja wa moyo wangu amembeba mbali nami, ameniacha nikitanganga gizani. Peke yangu sikukuwa na haja ya chochote isipokuwa yeye kipofu mwenzangu, ila amerudi, amebatika kuniona, ila mimi bado kipofu. Kanisahau yakanizarau, amesahau yote tuliyoyapitia.